Nchi za mbali, ambapo tupo katika somo la 9 lenye kichwa kinachosema kuanguka kwa ajili ya Yesu. Kinasimuliwa na Carlos Freitas toka Sao Tome na Prince. Kisa hiki kinamhusu kaka mmoja anaitwa Constantino ambaye anaishi huko katika kijiji cha Sao Tome na Prince. Alikuwa ni mkulima ambaye ana watoto wawili pamoja na mke mmoja. Siku moja kijijini kwao walikuja Waadventista wa Sabato kwa ajili ya kukambika, na hivyo alivutiwa sana na kile kitendo, akawa anawatazama sana kwa makini, hadi mama mmoja akamuona na kumuuliza, vipi, umeona kitu cha tofauti kwetu? Baada ya makambi yale kuisha, Constantino alimtafuta Mwadventista mmoja ambaye alikuwa anafundisha mafunzo ya Biblia katika kaya katika kijiji kile na kuanza kujifunza kuhusu Sabato. Hivyo alijifunza pamoja na yule mtu, hatimaye akaelewa na akaamua kuongoka na kuwa Mwadventista Msabato. Mnasemaje watu wa Mungu? Alipokuwa tayari ameshaelewa mafundisho ya Kiadventista wa Sabato, alimtafuta mchungaji kwa ajili ya kufanya ubatizo. Na mchungaji alimwambia kwamba unapaswa kukabidhi maisha yako kwa Yesu ili aweze kukuongoza uweze kuacha dhambi yako ya ulevi na uvutaji wa sigara, kwani Constantino alikuwa ni mlevi na alikuwa anavuta sigara. Alikubali kuacha na akabatizwa na akaendelea kuwa muumini Mwadventista Msabato.
Amina.
Baada ya miezi 6 mbele, Constantino alirejea katika hali yake ya ulevi na uvutaji wa sigara. Mke wake alighadhabika sana, kwani alivutiwa sana na badiliko la mume wake la kiroho, na akamkemea vikali kwamba hupaswi kufanya hivyo, kwani Waadventista wa Sabato huwa hawatendi hivi. Constantino aliendelea kusoma kwa bidii ili kuweza kufahamu njia inayompasa kuifuata, lakini alikuwa akiendelea bado na ulevi. Siku moja aliomba kwa majuma kadhaa, na siku moja alikuwa ametoka kilabuni akarejea nyumbani, ilikuwa usiku, akamkuta mke na watoto wamelala. Aliingia ndani akajiegesha kitandani. Baada ya muda mfupi akagundua ya kwamba hakunawa miguu ambayo alikuwa amepita kwenye tope, hivyo akachukua maamuzi ya kunyanyuka na kwenda kujisafisha nje. Alipotoka alipata kizunguzungu ghafla na kuanguka chini kwenye tope na kugonga kichwa chake chini. Mbwa wa ile nyumba alianza kubweka kwa sauti. Mama na watoto wakaamka kwenda kuona nini kimetokea. Walipofika nje walimkuta Constantino ameanguka chini na amepoteza fahamu. Mama haraka akaenda kuita majirani kwa ajili ya msaada zaidi, na majirani walipofika wakasema katika kijiji hicho huwa wana imani za kishirikina. Kwa hiyo waliamini tendo la Constantino kudondoka chini itakuwa amesukumwa na pepo mchafu. Na swala kama hilo likitokea huwa wana mila wanafanya za kutambika ili kumfukuza huyo pepo, na huwa wanaume wanakuzingira, wanakojoa mikojo, wanajaza kwenye mikono na wanakumwagia. Sasa pata picha ya harufu kali aliyomwagiwa Constantino ya ile mikojo. Walipomaliza wakamrudisha ndani. Constantino tangia siku hiyo aliapa kamwe hatavuta tena sigara wala kunywa pombe.
Amina.
Mnasemaje watu wa Mungu? Na tangia hapo aliacha, tangia siku hiyo aliacha. Asubuhi yake marafiki zake walipita kumsihi waende kilabuni, lakini alikataa kabisa. Akasema kuanzia sasa nimeacha kunywa pombe na kuvuta sigara.
Amina.
Yesu alibadilisha maisha ya Constantino, na sisi pia anaweza kubadilisha maisha yetu.
Amina.
Ananukuliwa Constantino akisema, Bwana aliniondolea mbali hamu ya kunywa pombe na kuvuta sigara, alisema Constantino katika mahojiano kanisani mwake ambapo huhudumu kama mzee wa kanisa. Mungu alijibu ombi langu. Amina.
Amina.
Ananukuliwa tena Constantino akisema, nitatoa kisa cha maisha yangu kuwatia moyo wengine wanaopitia changamoto kali niliyopitia. Anaeleza Constantino. Ndani ya jamii yetu wapo watu wengi walio walevi na hivyo kuogopa kuhudhuria kanisani. Ninalowaambia ni kwamba mimi nami nilikuwa na tatizo mlilonalo, Nawahakikishia ninyi nanyi mnaweza kushinda kwa uweza wa Mungu. Sehemu ya sadaka ya 13 robo hii itasaidia ujenzi wa kituo cha afya huko Sao Tome kuweza kuwarekebisha tabia walioathirika na ulevi na matumizi ya madawa ya kulevya. Asante kwa utoaji wenu kwa moyo na ukarimu sadaka ya utume. Taarifa za utume. Sao Tome na Prince ndio nchi ndogo ya pili Afrika baada ya Ushelisheli. Malaria ndio ugonjwa unaosumbua sana visiwani humo. Bwana akawabariki kwa jina la Yesu Kristo, amina.